Star Extension Media Pro Eveline Ariete Chadora. Leo tuko mjini Tanzania, mimi natokea DRC Uvira Congo, tuko Red Line, jumba la ufalme wanajiita hivyo, Universal Production, ambapo tuko hapa tutakuja kujua kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Baadhi ya ma DJ ambao wanakuwa wanatafsiria movie za Kihindi wanazileta kwa Kiswahili, Kifilipino, sijui nini, malugha mengi wanazileta kwa Kiswahili. Tuko na baadhi ambapo tumekuja hapa tunaenda kujua mengi kuhusu wao, kipi ambacho wanachokifanya, ni shughuli gani ambazo zinakuwa zinaendelea zaidi, kwa nini wanakuwa wanafanya hizo kazi, wanaona kama vitu gani ambavyo vitakuwa vinaendelea zaidi ya hivyo. Aidha tuungane na baadhi ambapo wapo hapa ambao tutaongea nao mawili matatu ambapo tutaenda kuhojiana nao. Jambo.
Ya, jambo, mambo vipi?
Safi, sijui ungejitambulisha na ungegeuka vizuri hivi.
Ya, kwa jina naitwa DJ Msati na mwana wa Singida. Ya, ni DJ ambaye natafsiri movie za Kihindi kupeleka katika lugha ya Kiswahili. Ya, hiyo ndo kazi yangu.
Kihindi tu ambacho unachokitafsiria.
Ya, mara nyingi sana mimi natumia Kihindi. Natumia lugha ya Kihindi japokuwa naweza kufanya zote, lakini mimi napenda sana Kihindi kwa sababu nafanya afu nikiwa nimerelax vizuri.
Tukiangalia kwa sasa kutafsiria movie za Kihindi kuzipeleka kwenye lugha ya Kiswahili hapa mjini Tanzania zinakuwa na asilimia ngapi?
Ya, kwa kweli naweza nikasema kama ni asilimia kama ni kubwa sana kwa kifupi. Yaani katika asilimia 100 naweza nikasema ni katika asilimia 95.
Na ni jukumu gani aidha ni vitu gani ambavyo mnakuwa mnavitumia sana ili mtu kufikia hatua anatafsiria movie za Kihindi anazileta kwa Kiswahili? Wewe kama ambao umesema kuwa wewe ambazo unazozifanya zaidi ni movie ambazo zinakuwa ziko kwa Kihindi.
Ya, hapo unazungumzia vifaa au unazungumzia nini?
Nazungumzia vifaa aidha lugha zaidi, aidha jukumu gani?
Ya, cha kwanza ya vifaa tunavyovitumia, tunatumia kuna program ambayo tunaweka kwenye kompyuta, na hapo pia tunakuwa tuna mixer, tunakuwa tuna mic, alafu pia tunakuwa tuna movie yenyewe. Sasa tunapoingiza mitamboni basi ndio unakaa kwa ajili ya kuweza kuiandaa. Na hapo cha kwanza kabla ya yote, cha kwanza kabisa lazima uwe na kipaji. Yaani talent ni muhimu, pia education pia ni muhimu. Kwa hiyo vitu kama vile pale unapokuwa na talent unafanya kitu chako fresh kabisa na unapeleka na watu wakitazama, basi anapata ujumbe fulani ambao ulikusudia kumfikia. Yeah.
Na tunapoangalia unavyosema kuwa ni inabidi uwe na kipaji, ina maana haitakiwi wewe kujua ile lugha, aidha inatakiwa tu uwe na kipaji. Maana ukisema kipaji itakuwa kama vile vitu ambavyo inachanganya kidogo, labda unaweza kuelewesha.
Yeah, lugha ni muhimu sana. Lakini pia naweza nikakwambia kwamba wewe unaweza kuwa umesoma kwa lugha labda kwa Kiingereza, alafu na ukamaliza chuo na Kiingereza unakijua vizuri sana, lakini ukapewa movie ambayo ni ya, ina labda wanaongea lugha ya Kiingereza, lakini ukashindwa kufanya kazi. Yaani kama hauna kipaji kwa kweli hautaweza kufanya kazi. Yaani lugha inatakiwa, kipaji kinatakiwa, vitu vyote kwa pamoja.
Tuambie Msati, mtu akitakiwa kujua zaidi anataka kutafsiria movie, inatakiwa ajue nini? Ajue ile lugha aidha vipi? Maana hapo mimi inakuwa kama vile sikuelewi vizuri.
Ya, cha kwanza ni lugha. Yaani lugha ndio kitu cha muhimu sana. Unaijua kwanza lugha. Na cha pili kipaji lazima uwe nacho. Unajua kila mwanadamu ana talenti yake. Na kama hauna talent huwezi ukafanya kitu ambacho huna talenti yake. Wewe ni mwandishi wa habari. Talenti yako ni uandishi wa habari. Mimi kazi yako sitaweza kuifanya professional kama unavyofanya wewe. Na mimi nikikuleta upande wangu najua hutaweza kufanya kama ninavyofanya mimi. Kwa hiyo kipaji ni muhimu sana. Lugha uijue na kipaji pia ni muhimu sana.
Jukumu gani ambazo mnakuwa mnazipitia sana kipindi ambacho mnapokuwa mnatafsiria movie ya Kihindi unakileta kwa Kiswahili?
Ya, cha kwanza lazima kwanza ile movie ukae uitazame. Ukishaitazama utaangalia kwanza kule ndani wale watu waliocheza ile movie walikusudia kukuletea ujumbe gani wewe. Mimi kama mimi nikishakaa na ile movie naiandaa kwanza, movie inakuwa labda ina lisali moja. Nikishamaliza kuandaa ile movie nakaa kama dakika 20 nikiwa natafakari ile movie imetengenezwa kwa ujumbe gani. Alafu mimi nikiwa naipelekea jamii ujumbe naupeleka kwa njia gani. Sometimes kuna vitu ambavyo viko kule kwenye movie ambavyo hutakiwi kuvifikisha. Kwa hiyo unapoiandaa ile kazi unajua kabisa kwamba hapa natakiwa nikate sehemu fulani, na Kiswahili nitakachokitumia mimi kufikishia jamii nikitumia Kiswahili gani, ili hata mtu anapoenda kuangalia isimpe shida, maana siku hizi movie wanaangalia na watoto. Kwa hiyo lazima ufikishe nani ujumbe sehemu zote, kwa watoto, watu wazima, ni rika zima, watu wajifunze jambo.
Na wanasema kuwa vipindi vingine mnakuwa mna sijui ndo wanasema kudandia movie, sijui unakuwa unachukua movie ya mwingine. Yaani sijui hicho kitu kinakuwa kinawapa shida ipi zaidi?
Ya, ile kwanza shida yake mojawapo ni kwenda kuwagawa mashabiki. Unajua mimi naweza nikaanza jambo, mimi naanza movie labda nimefikia labda sehemu labda ya 40.
Ile movie inashika nafasi, watu wanaipenda. Sasa unakuta DJ mwingine anatamani naye labda aidandie ile movie kwa ajili ya kuweza kukuwahi wewe. Sasa shida inakuja pale mashabiki wanataka movie yako wewe, lakini na mimi nimekuja nikadandia movie yako. Kwa hiyo shida pale inakuja kwamba mashabiki unakwenda kuwagawa sehemu mbili.
Labda wewe tuambie ni movie ipi ambayo umeshawahi kuitafsiria alafu ile movie ukakuwa umeipenda sana, alafu baada ya siku mbili ukakuja kusikia mwingine DJ ndo amekuwa anaitafsiria hiyo. Unajisikiaje? Labda ni movie ipi zaidi?
Yani kama sasa hivi natafsiri movie moja inaitwa Janana na nyingine inaitwa Saraswati. Ni miongoni mwa movie ambayo tayari zilishadandiwa na mtu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa bado naendelea nazo mimi, na mtu ambaye alidandia pia alishakata tamaa kwa sababu niliongeza uwezo na yani niliongeza juhudi fulani binafsi za kuhakikisha kabisa kwamba yule mtu ambaye alikuwa anataka kuniovertake mimi akate tamaa, na ni kweli nashukuru Mungu alikata tamaa.
Asante msanii.
Asante sana.
Star Extension Media Pro Eveline Ariete Chadora, tuko Red Lion, jumba la burudani, tuko hapa tunajua mengi mengi zaidi. Acha tu basi tumtafute baadhi ya mwingine ambaye basi tujue naye kipi ambacho kinachoendelea upande wake, kipi ambacho anachokifanya zaidi hapa Universal Production. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh na kurupuka hizo na kuja kawaida tu.
Hujakurupuka ile umekuja.
Tuambie unaitwa nani zaidi?
Kwa majina naitwa Abedi Sudi almaarufu DJ Ebi. Kwa wengi ambao wamesikia jina hili ndio mimi hapa.
Ebi, wewe pia mwenyewe ni movie gani ambayo umeshawahi yani ni movie gani ambayo umeshawahi kuifanyia kazi alafu baada ya siku kuja kusikia mwingine mtu aiza mwingine DJ kaidandia ile movie kaichukua yeye akaanza kuitafsiri?
Kuna kitu kinaniuma sana kama Jijima. Jijima ni picha ambayo nilifanyia promo kwanza kwa muda mrefu sana. Official nilianza mimi. Unajua siku zote mtu anapoona promo kwa mtu anaamini kwa sababu yule DJ ni mkubwa na anaweza na anauza, kwa akishaidandia anaona ni njia rahisi sana yeye kutoka pia na kwa kuifanyia biashara kwa kukuza kipato chake, lakini ile picha ni picha ambayo inaniuma sana kiujumla.
Ni movie ipi ambazo wewe unakuwa unazitafsiri zaidi tofauti na Kihindi?
Mara nyingi sana nikipenda mimi nimependa na kweli hiyo picha lazima itafanya vizuri. China, Kizungu, hamna picha ambayo inanichagua. Kasoro Nigeria ndio sijai kurekodi japo na uwezo nazo.
Tuambie mnakuwa mnapata vipi zile movie ambazo zinakuwa zinatoka nje? Kwani yani nyinyi mnakuwa najua ni movie ipi ambayo ipo tayari ambayo inafanya kazi?
Lazima ujue kutokana na kuingia kwenye mtandao kwanza, official picha ukishaipenda wewe kama umeshaipenda lazima na mwingine, lazima mteja ataipenda na yoyote atakayeangalia. Kwanza official mwenyewe ikuchekeshe, ikufurahishe, ikuhuzunishe. Utakuwa kwanza wewe mwenyewe ukishaingia kwenye hisia, uje basi na mwingine itamuingiza kwenye hisia, yani utavaa uhalisia ule kama jinsi picha inavyosema.
Aha, utajuaje kama kuna movie nyipi ambayo imetoka ambayo wewe unatakiwa kuifanyia kazi?
Kuingia mtandaoni kila siku kwa sababu kuna website. Website ndio zinatujulisha tofauti na website ya YouTube. Kuna website za kila design ndio bado zinatusababisha sisi kujua kwamba kuna picha mpya ama kuna advertise picha mpya. Kwa kufuatilia picha mpya jinsi ninavyoendelea kudownload, basi napata kujua kuna picha mpya ambayo inaachwa hivi karibuni.
Movie zenu mnaziuza vipi kati naona kuna mastudio nyingi sana ambazo zinauza sana?
Siku zote kilicho bora lazima kinafuatwa.
Unamaanisha nini?
Yaani movie zinazotoka Universal ni movie ambazo zenye quality ubora, cover yenyewe ni nzuri, inavutia, ma DJ wenyewe ni wazuri, wanavutia. Na ndio maana siku zote kilicho bora huaga siku zote akizunguki, ila kizuri akijitangaza unasema, ila chenyewe kinajionyesha.
Kwa nini mumeita Red Lion?
Red Line hiyo ni siri ya kambi.
Hamna, najua. Hamnaga siri ya kampuni bana.
Yaani Red Line. Kwanza ushaonaga simba mwekundu?
Kumuona si ndo nasikiaga kwenu ndio hivyo sana, mimi nataka nijue.
Hao ndo simba wekundu sasa hivi sasa. Na simba mwekundu anapotokea maana kwamba ni mfano wa kusema kwamba ni sawa na Universal. Katika maduka yote ukizunguka hapa, huwezi kukuta neno Universal zaidi ya duka moja. Kwa na Red Line huwezi kukuta sehemu nyingine tofauti na Red Line, ni kama Universal jinsi ilivyo.
Kuna utofauti gani kati ya Red Lion na Universal Production?
Hapo unajua kuna production ya Red Line ni ma DJ umezungumzia. Ila kwa ujumla wote ni kitu kimoja. Ila ukisemea nani Universal, kumbuka kwamba umeshasema Universal Production. Red Line all DJs. Umeona eh? Yaani sauti za wafalme ndo zinapotokea. Yaani sauti za wafalme, maana simba anaponguruma ni mfalme wa msitu.
Wamesema kuwa movie ambazo mnakuwa mnazitafsiria sana zinakuwa zinaminya sana movie za bongo kutoka kwa hali ya juu, maana movie za Kihindi kwa sasa ndo zinakuwa zinameza zaidi.
Sio kweli. Kwa sababu gani? Unajua ndo maana narudi pale pale. Kilicho bora siku zote huwa kinafuatwa. Kwa hiyo picha zina maadili. Unajua picha yenye maadili siku zote lazima itafuatwa. Afu pia isitoshi kivutio. Picha ikishachezwa kwenye uhalisia, yani mambo yote yanatokea katika dunia na ni maisha ya mwanadamu yote anakutana naye.
Kwa jinsi yale maisha jinsi unavyokutana nayo, jinsi unavyoielezea, inakuwa ni rahisi zaidi mkono wa kushoto ukabakia kushoto, kuliko ukabakia kulia. Inawezekana wa kulia ukawa na nguvu, wa kushoto una nguvu. Either wa kulia, wa kushoto ukawa na nguvu afu wa kulia ukarudi nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaitwa kwamba mkono gani ambao una nguvu zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba movie za nje ni movie ambazo zenye ubora, na ndio maana nasema kuna mkono kutangulia mbele wa kulia na kuna wa kushoto kurudi nyuma. Kwa hiyo za kibongo unaweza kusema kwamba zina nafasi yake na za nje pia zina nafasi yake.
Lakini mmeshawahi kupata shida kubwa sana sababu ya watu kama vile watu ambao wanavyoigiza filamu za hapa Bongo pamoja na nyinyi, mshawahi kupata ile shida? Lakini
Za ubishano upo, yani utofauti unakuaga upo, lakini upo kutokana kwamba wao wanachukulia sababu kwamba ni movie za nje, lakini sio sababu hiyo. Kwa sababu gani? Wao wakitengeneza kitu chenye ubora, tutachukulia movie za Nigeria. Wa Nigeria ni Waafrika wenzetu, si ndivyo? Lakini movie wanazozitoa zikoje? Ziko high quality. Za kwetu tunaweza kusema kwamba ni high size quality kwa sababu ni za size ya kati, na ndio maana hazina mashabiki wengi. Maana kwamba wakishazidisha ubora wa movie zao kuziboresha zaidi za sisi wa Bongo, kama sisi wa Bongo. Mimi moja wapo pia naigiza, sio kwamba siigizi. Naigiza mimi mwenyewe hapo ni msanii tena mzuri sana. Ile isipokuwa mimi mwenyewe naweza kusema uhalisia wangu naweza nikachukulia mfano kwa sababu mimi mwenyewe ni mtafsiri wa movie za nje. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ubora wetu ndio utatufanya sisi tukawa juu.
Eveline Ariete Chadora, Star Extension Media Pro. Eveline toka DRC Uvira Congo. Niko Red Lion Universal Production ambao tumekuja kukutana na baadhi ya ma-DJ ambao wanaofanya kazi za kutafsiria movie za Kihindi wanazileta kwa Kiswahili na zingine lugha wanazileta kwa Kiswahili. Asante, endelea tu kuifuatilia Star Extension Media Pro, Eveline Ariete Chadora. Asante.